Yeah, Mbeya mechi ilikuwa kubwa, ilikuwa ngumu na moja kati ya mechi ambazo Diarra anaendelea kuimbwa mpaka leo ni mechi na Mbeya City. Mechi ambayo ilikuwa ngumu na mechi ambayo pia mashabiki dakika 75 tu walianza kuimba kwamba hamtaki Romain Folz. Dakika ya 91 kama sikosei, Djigui Diarra aliweza kuiokoa Young Africans kuto kupoteza alama zote tatu kwa sababu Vitalis Mayanga alikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kupata bao la dakika za mwisho kabisa, lakini Djigui Diarra aliweza kuwaokoa. So leo wako nyumbani naamini Mbeya City amecheza michezo 18 na yuko chini sana nafasi ya 13 kama sikosei. Yanga amecheza mechi 18 kwa nafasi ya kwanza. Ukiangalia watu wawili takwimu, Young Africans zinambeba kwa asilimia kubwa, lakini pia Mbeya City hazimbebi kwa asilimia kubwa zaidi. Lakini mpira ni mpira, acha tuone nini ambacho kitatokea, lakini bado mi naona Young Africans licha kwamba kocha amezungumza Depo hatakuwepo, Prince Dube, Edmund Jona, baadhi ya wachezaji pia hawatakuwepo kwa sababu ya majeraha, lakini bado naona Yanga wana kikosi bora kuliko Mbeya City ambao wana kocha mpya, benchi la ufundi jipya na baadhi ya wachezaji pia wapya ambao bado ukiangalia takwimu zao, performance yao sio nzuri sana kama ambavyo watu wa Mbeya walikuwa wanatarajia. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa upande wangu naona Yanga hii mechi iko mkononi mwake, aamue kushinda goli ngapi, kwamba anaweza kama kushinda goli nne au tano, kwa sababu defense ya Mbeya City inaongozwa na Kevin Kingu Pemba, beki wa zamani wa Tabora United na baadhi ya mabeki wengine ambao bado wamekuwa wakiruhusu magoli mengi sana. Huo ndio tofauti wa Yanga na Simba. Unajua Yanga mimi na siku zote nimekuwa nikiwasifia hata viongozi kwamba pale ambapo wanaona kuna changamoto basi huwa hakawii kufanya reaction na kuja na solution, kitu ambacho kwa upande wa Simba ni ngumu kuweza kukiona. Simba wanaweza kupitia matatizo mengi, lakini huoni viongozi wakiwa na jitihada za kuweza kukaa chini na kusolve problems. Yes. Kwa hiyo Yanga nawasifia kwa hilo. Djigui Diarra amekosekana mechi tatu, lakini mechi zote Yanga hajaruhusu bao lolote. FA mechi moja dhidi ya timu hiyo imeshinda goli 1-0. Masalanga yuko golini. Mechi dhidi ya Tanzania Prisons, Abdultwalib Msheri bao tatu Yanga na score, hajaruhusu bao Yanga. Lakini mechi dhidi ya Pamba Jiji bao tatu Simba Yanga na score, lakini Yanga hajaruhusu bao. Kwa hiyo licha ya kwamba Djigui Diarra akakosekana, lakini still bado wana magolikipa ambao wana uwezo mkubwa vile vile, ambao licha ya kwamba hawezi kuendana na Djigui Diarra, lakini pia defense ya Yanga, Asinki yuko Mwamnyeto hawana performance nzuri sana, lakini wana umakini mkubwa. Unajua sometimes unaweza kuwa huko ni una performance bora lakini ukalack concentration. So Asinki na Mwamnyeto hawana performance ile bora sana, umakini mkubwa kulia.